Understand how machine work. From which grade? If it's according the density, this is according.
Ili kutatua changamoto ya soko la zao la kahawa na kuwafanya wakulima wazidi kupata tija, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jakline Ngonyani Msongozi amewatafuta wanunuzi wa kahawa kutoka nchini Urusi ambao wamefika wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma na kuangalia ubora wa kahawa ambayo ipo wilayani humo. Na baada ya ukaguzi huo, wafanyabiashara hao wameridhishwa na kahawa hiyo na wako tayari kuanza kununua kahawa ya Mbinga mara baada ya utaratibu kukamilika. Andrew Chatwanga, mwakilishi kutoka ofisi ya mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jakline Ngonyani Msongozi, amesema ni kawaida ya mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Msongozi kuwasaidia wanawake wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia na utaratibu wa kuwasaidia watu wa mkoa wa Ruvuma. Lakini sasa Mheshimiwa Msongozi ameamua kuwasaidia wakulima wa zao la kahawa wa wilaya ya Mbinga kwa kuwaletea wanunuzi kutoka Urusi ambao watanunua zao hilo.
Leo tuna wageni. Hao wageni ni kutoka Urusi. Hao wageni wanunuzi wa kahawa ambao wameletwa mkoani kwetu na Mheshimiwa Jakline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum wanawake mkoa wa Ruvuma. Amekuwa na jitihada sana kutafuta maisha mazuri kwa wananchi waliomchagua, hasa wanawake. Lakini hili linahusu wananchi wote bila kujali wanawake ama wanaume. Lakini wanapopata mazao yao, wanapouza, wanufaika wakubwa pia ni akina mama na watoto. Kwa hiyo hawa wageni wamekuja, wapo watano, na bahati nzuri tumewatembeza kwenye vyama vya msingi, lakini tumewapeleka kwenye mkutano wa wadau wa kahawa wa mkoa mzima wa Ruvuma. Wamefurahishwa sana na ugeni na wamewapokea. Lakini wao wenyewe pia tumewapeleka pia kwenye chama cha msingi cha ushirika cha Kimuli AMCOS. Wamefurahi na wameona wafanye biashara, waingie mkataba ya kununua kahawa ya wananchi wa Mbinga. Kwa hiyo hao ndugu zetu kutoka Russia wamefurahi na mazingira pia wameyafurahia, na wameahidi watanunua kwa bei nzuri, bei ambayo yani mkulima atauza moja kwa moja kwenye soko lao la Ulaya, na wao wanapeleka kwenye nchi kama tatu hivi ikiwemo Urusi yenyewe, lakini pia watapeleka Saudi Arabia, lakini pia watapeleka Dubai. Kwa hiyo soko ni zuri, na wameahidi siku zijazo wataleta mbolea, na wanasema mbolea wanaileta wao ina bei ndogo kuliko isiyo na ruzuku, bei yake ni chini ya yenye ruzuku ya saizi. Kwa hiyo kama itafanikiwa ile itakuwa ni jambo jema sana kwa wakulima wetu wa mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Msongozi, na mimi nilipata bahati ya kuzunguka maeneo yote, lakini kuongea pia na wadau kwenye ule mkutano wa wadau wa kahawa ambao sasa walielewa na walifurahi. Mheshimiwa Msongozi amekuwa na kawaida ya kusaidia tu wananchi katika fursa mbalimbali. Kila fursa anayoiona, sio wa kahawa peke yao, anatamani tena atafuta hata wadau wa kununua mazao ya mahindi moja kwa moja kutoka kwa mkulima soko la nje, mkulima apate bei ile ambayo serikali sasa imetaka kuwainua watu kwenye kilimo. Tumemsikia Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kila wakati anataka mkulima apate pato lile bila kupitia kwa dalali, mkulima apate pato la moja kwa moja. Na hiyo Msongozi katafuta fursa, kaona mkulima apate pato lake moja kwa moja bila kupitia kwa dalali, ambayo ni jambo jema sana.
Kutokana na ubora mkubwa wa kahawa kutoka wilaya Mbinga, wanunuzi wa kahawa kutoka Urusi wameridhishwa na ubora wa kahawa ya Mbinga na wako tayari kuinunua kahawa hiyo. Sasa ni wakati wa wakulima wa kahawa ya Mbinga kuungana kwa pamoja na kuepuka madalali. Pia ni wakati wa kutengeneza kahawa yenye ubora kama anavyoeleza Adam Gamange, mshauri mwezeshi katika sekta ya kilimo.
Yeah, mi naitwa Adam Gamange, mimi ni mshauri mwezeshi kwenye sekta ya kilimo, kwa maana kwamba kuanzia shambani kwenda sokoni, chini ya kampuni inaitwa ACB ambayo iko makao makuu Dar es Salaam. Na moja kazi kubwa tunayofanya ni kuunganisha chain au kuunganisha mnyororo wa masoko na uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kuanzia shambani mpaka sokoni. Lakini pia tuna export. Sasa katika mchakato wetu tuna partners wetu ambao wamekuja Tanzania kwa ajili ya kuangalia mchakato wa kuunganisha chain ya kahawa kuanzia shambani mpaka sokoni. Safari yetu kuja mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, pia kuunganisha ile chain, kwa maana tunaangalia wakulima, vyama vya msingi, vyama vya ushirika, serikali, kwa kupitia mbunge wa viti maalum dada Jacqueline, tumeona ni vema tukawashirikisha katika mfumo mzima wa kufanya zao la kahawa liwe na soko kubwa katika maeneo ya Russia pamoja na Middle East. Sasa wameona mpaka hivi ninavyoongea na wewe tayari wana order ya 20 tons ya kahawa, lakini sasa hivi wanataka angalau kama wanaweza watoke tani 1 au tani 2. Kwa hiyo mahitaji kwao yako juu. Changamoto ni kwamba je, kahawa inapatikana?
Kitu kimoja au vile ambavyo naweza kaongea na wakulima wa Mbinga, moja ni kwamba lazima waungane. Lazima waungane kwa sababu soko linahitaji muunganiko. Soko linahitaji uhakika. Na ndio maana tumekuja nao ili kuwa na uhakika, kwa sababu wao wasingependa kudili na madalali ambao aidha wanakuwa nazo au hawanazo. Kwa la kwanza lazima waungane wao pamoja ili kukidhi mahitaji makubwa ya soko la kahawa duniani. Lakini la pili, lazima watengeneze ubora wa kahawa, kwa sababu kuna changamoto nyingi kuhusu ubora, na wamesisitiza wenyewe kwamba wangependa kufanya na organic, lakini kwa kuanzia wangependa kufanya pia na kahawa za kawaida lakini zenye ubora. Of course kuna grade AA, kuna grade AA, kuna grade AB, kuna grade ziko nyingi, lakini ubora wa kahawa ni muhimu sana, ikiwemo jinsi wanavyoziandaa, wanavyopaki, mashine zinavyokoboa na mambo mengi mengi mengi.
Kwa upande wao viongozi wa halmashauri ya wilaya Mbinga mji, viongozi wa chama cha ushirika pamoja na wakulima wa kahawa wamempongeza mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi pamoja na mbunge wa jimbo la Mbinga mji Mheshimiwa Jonas Mbunda kwa kulipigania zao la kahawa katika wilaya ya Mbinga, na sasa wamepata wateja ambao watanunua kahawa hiyo moja kwa moja.
Naitwa David Charles Mapunda, ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mbinga. Kwa kweli faida ni kubwa. Kwanza mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu wakulima wetu kitu kikubwa ambacho huwa kinawakwaza siku zote ni soko. Maana wanalima mazao lakini wanakosa masoko. Lakini naamini kwa ujio hao wageni, kwa sababu wanataka wanunue kahawa moja kwa moja kutoka kwenye AMCOS zetu. Kwa hiyo itakuwa maana yake wananunua moja kwa moja kutoka kwa mkulima, sio kupitia pitia tena mikono mingi mara huku. Wao wanakuja moja kwa moja wanatafuta AMCOS ambazo zinaweza zikawauzia kahawa moja kwa moja wakanunua na kupeleka nje ya nchi moja kwa moja. Kwa kweli mimi binafsi nawapongeza sana wabunge. Wameona changamoto za wakulima ambayo ni changamoto ya masoko. Kwa kweli na Mheshimiwa Msongozi na Mheshimiwa Mbunda mimi nawapongeza sana kwa kuwatafutia masoko, na nawaomba waendelee kutafuta tena wadau wengine, wanunuzi wengine, ikiwezekana AMCOS zetu zote zile zinauza moja kwa moja nje ya nchi.
Kwa majina naitwa Faraja Michael Komba, ni kaimu meneja wa chama kikuu cha ushirika Mbinga. Sisi kama chama kikuu tunashughulikia au tunasimamia vyama vyote vya ushirika wanaojishughulisha na zao la kahawa. Uzalishaji wa zao la kahawa kwa msimu huu wa 22/23 tumeweza kuzalisha kahawa kwa jumla ya tani 15,672. Nashukuru kuwapokea hawa wageni ambao ni wanunuzi wa kahawa katika mkoa wetu wa Ruvuma kwa wilaya hii ya Mbinga, wageni kutoka Russia, na tunaamini kwa ujio wao wanaweza wakaongeza tija kwa wakulima kwa sababu wanahitaji kahawa nyingi sana kadri tumefanya nao mazungumzo, lakini pia wako tayari kuingia mikataba mbalimbali na vyama vya ushirika kuweza kununua kahawa hasa hasa kwa msimu unaokuja.
Naitwa Engineer Rabiel Ulomi, nafanya kazi hapa Mbinga Coffee kama meneja uzalishaji. Tunashukuru na tumefurahia uwepo wa wageni hao kutoka Urusi. Tunajua kwamba kuna changamoto nyingi kwenye soko la kahawa na tunatumai kwamba uwepo wao utarahisisha biashara ya kahawa, kwa sababu kama unavyojua kahawa yote inauzwa nje, asilimia kubwa kama asilimia 93 inauzwa nje, na hawa wageni ndio hasa watumiaji wakubwa wa kahawa. Kwa hiyo uwepo wao wataongeza ushindani kwenye soko, na ushindani huo utasaidia sana mkulima kupata angalau bei ya juu kidogo. Hali ya soko kwa mwaka huu ilikuwa imesuasua sana. Kahawa ilianza na bei kubwa alafu ikaanza kwenda chini. Sasa kwa sababu wakulima wengi walitegemea kahawa bei ingekuwa kubwa kama ilivyokuwa mwaka jana, wakawa wamesita kuuza. Lakini kwa bahati mbaya sana huku mwishoni bei zilikuja zikaanza kuanguka kiasi ambacho wakulima hawakupata faida waliokuwa wanategemea.
Hii ni Toka Zamani TV na ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.